Na upanga na hukumu. Daudi alipochukua mke wa Uria, hukumu yake alitoa mwenyewe, akasema mwenye amekula kondoo mwenyewe auawe. Hukumu ikaachiliwa, tauni ikapiga wana wa Israeli wote wangemalizwa. Daudi akamulilia Bwana, akasimama kwa kiwanja cha Arauna, akapewa kiwanja bure, akasema I can't give God sadaka isiyo na gharama, akaikataa. Mungu akasikia, akaondoa ile hukumu. Ndiyo maana maandiko inasema mtu yoyote asiwahukumu kwa kitu chochote. Alienda msalabani akaondoa hukumu na mastaki yaliyotustaki. Leo natangaza, hata kama jina lako lilihukumiwa na ukawa wewe ni wa bure, leo Bwana anaweza ponya jina lako. Bwana atatetea anga yako. Yakija mabaya, upanga, hukumu, tauni na njaa, tutasimama mbele ya nyumba hii na mbele zako. Inua mkono, sema leo nasimama mbele zako. E Bwana wa majeshi, tetea anga yangu, tetea anga yangu. Nimesimama mbele zako katineza na moto kama Shadraka na Meshaki. Bwana aliyokuwa Meshaki atakuokoa. Inua mkono, sema Baba niokoe, nikomboe, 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 nikomboe. Nasimama mbele ya uwepo wako in the name of. Pigia Yesu shangwe na vigelegele. Walipoenda vitani, wao hawakupigana, wao walianza kusifu. Tunapoimba huu wimbo, naomba mchawi anamalizanga kwenu aanze kuteswa na nguvu za Bwana. Naomba wale wamekamata nyota yako waanze kuchomeka na moto wa Bwana. Tunapoimba huu wimbo tena, wale hawatakangi ukiwa na pesa, moto wa Bwana uanze kuwalamba. Jinsi walipoimba huu wimbo, maadui zao wakaanza kupigana wenyewe. Tunapoimba huu wimbo, yeyote amekamata anga yako, yeyote amekamata promotion yako, yeyote anakataa ukiendelea, tunaachilia fire, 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 fire. Reketeketekete. Shantarabarabara. Somebody shout hallelujah. Waliimba wimbo mgani? Mshukuru Bwana kuwa